E bwana, hili tukio limeonyesha ukuu wa Mungu. Ukiangalia hii video, hawa jamaa wanaingia wakiwa na madumu ya mafuta, wakiwa wanamwaga mafuta. Lengo lao lilikuwa ni kuchoma msikiti, lakini cha ajabu ukiangalia hapo baada ya kumwaga mafuta wanataka kuwasha kiberiti, badala ya kuwasha msikiti moto ukawawakia wao wakiwa kwenye gari. Tazama hiyo video, moto kawaka, manake ni kwamba haraka zao zikawapelekea waingie na kiberiti kikiwa kimewaka ndani ya gari. Mwisho wa siku gari likawaka moto, lakini watu walifanikiwa kutoka, lakini huku wanawaka moto. Nini kinakuja hapo? I say nyumba za Mungu zinapaswa kuheshimiwa, iwe msikiti iwe ni kanisa, vinapaswa kuheshimiwa kweli kweli. Imagine walitaka kuchoma msikiti, lakini mwisho wa siku wamejikuta wanajichoma wao na msikiti haujachomeka hata kidogo. Hii ni video nimeikuta huko mtandaoni ikiwa inapita pita na nimepata wasaa wa kuiangalia na kuielewa nini kilikuwa kinaendelea, lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kwamba hawa mabwana walikuwa wanataka kuchoma msikiti na mwisho wa siku wamejikuta wanajichoma wao. Endelea kufuatilia channel yako kupenda MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.